Pengine na pengine na pengine, kila mahali tunakwenda katika jina la Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Yesu anasema enendeni ulimwenguni mote. Hili ni agizo kwa wote waaminio, wote waliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wengine wakasikia sasa ya kwamba Yesu anasema tuenende tukaihubiri Injili. Habari hizi mnazozisikia hapa, enendeni mkahubiri, sio za kwangu mwenyewe, sio za wenzangu kutoka Dar es Salaam, wala si za askofu peke yake. Habari za enenda ukahubiri ni habari ambazo Yesu anataka kila mtu akahubiri, kila mtu akahubiri, kila mtu akahubiri, kwa kuimba, kwa kusema neno la Bwana, kwa maombi, kwa maisha safi ya Kikristo. Enenda ukahubiri. Kila mtu anatakiwa akahubiri. Wewe unayenisikiliza hapo, popote ulipo, shambani, nyumbani, barabarani, popote ulipo, Yesu anakutaka uende ukahubiri habari njema za ufalme wake. Haleluya, haleluya! Enendeni ni agizo la Yesu. Yesu anaagiza, Yesu anatuelekeza tuenende tukahubiri. Sasa jambo lingine liko hapa. Yesu anasema enendeni mkahubiri kwa watu wote, kila mahali, kwa kila kiumbe. Alafu anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Jambo linalofuatia anasema asiyeamini atahukumiwa. Tuko hapa kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu ili upate kusikia na upate kuamini. Usipoamini, Yesu anasema hukumu inakujilia. Usipoamini, hukumu inakujilia. Tayari uko kwenye hukumu. Unayesikia habari hizi, uliyesikia na utakayeendelea kusikia, anasema usipoamini utahukumiwa. Kwa sababu tumekuja hapa kwa neema ya Mungu. Hatujaja hapa kutafuta pesa, hatujaja hapa kutafuta shamba, hatujaja hapa kutafuta chochote kile, ila kile kilichopotea, kile ambacho Bwana anataka kiponywe, yaani nafsi za watu, roho za watu, maisha ya watu yapate kuendelea kumtukuza Jehova aliye hai. Watu waendelee kumjua Mungu aliye hai. Mungu anakusudi na wewe unayenisikia, unayenitazama. Mungu ana mpango mzuri na wewe. Haleluya! Mtikise jirani yako, mwambie Yesu ana kusudi jema na wewe. Mwambie Yesu ana mpango mzuri na wewe. Haleluya, haleluya. Wewe tulia, usikie neno la Bwana, usihangaike na yule anayehangaika anakwenda huku anakwenda huku. Wewe tulia, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, kila mtu na furushi lake mwenyewe. Tulia, sikia neno la Bwana. Yesu anasema tukishasikia habari tulizozileta, amini upate kuokoka. Haleluya, amini upate kuokoka. Kama hujaokoka, okoka. Kama ukusikia leo, habari njema za Injili zimeletwa hapa. Yesu anasema amini upate kuokoka. Yaani Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye Mwokozi. Kumwamini Bwana Yesu, kuokoka ni kukubali Yesu awe mtawala wa maisha yako, kiongozi wa maisha yako, ndiye mmiliki wako, na kwamba unaachana na dhambi zote na mabaya yote na uovu wote, unaachana na dunia, unamfuata Yesu peke yake. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, Busona. Asifiwe Yesu Kristo. Anasema enendeni mkahubiri. Kwa hiyo tumepata neema hii, tunahubiri hapa, tunahubiri. Ziko sehemu nyingi sana za kwenda, nyingi nyingi kabisa, lakini kwa nini tuko hapa leo? Enendeni mkahubiri, liko kusudi la Mungu amelikusudia. Kumbuka tulihubiri hapa siku moja moja tu, tukafikiri tutaendelea, safari ikakatizwa, tukaondoka. Kwa neema ya Mungu tumerudi tena. Mungu anakusudi na Busona. Mungu anakusudi na wewe unayenisikia baba, wewe mama, wewe kaka, wewe uliyelewa pombe, wewe unayekunywa saa hizi, wewe unayeuza pombe, unayeharibu watu akili zao na maisha yao. Mungu anakusudi na wewe, Mungu anakuhitaji wewe unayepanga mipango ya kwenda kuroga wengine.
Bwana anasema anakusudi na wewe, njoo kwa Yesu. Wewe uliyejiandaa kwenda kuharibu maisha ya watu, njoo kwa Yesu. Yesu anakusudi.